Baba mama msiniache, baba mama usiniache, wazazi wangu msinitelekeze. Karibuni wandugu watazamaji wetu wa kipindi chetu cha Fortunata the Family Talk Show. Tunawakaribisha mara nyingine tena kwenye kipindi chetu kizuri, kipindi ambacho kinakwenda kutuelimisha kuhusu masuala mbalimbali ya kijamii, yakiwemo masuala yanayohusiana na familia, mahusiano, changamoto za maisha na stori za maisha. Katika siku ya leo tuna kipindi chetu kizuri, mada yetu nzuri. Siku ya leo ni siku ya akina baba. Wakina baba mpo leo, leo, leo siku yenu akina baba. Naomba mnipe masikio yenu. Haya, kipindi chetu cha leo tunakwenda kushauriana kuhusu swala la wakina baba kuwatelekeza wake zao pamoja na watoto wao. Tunajua kisheria, kidini na kitamaduni, mzazi unapozaa watoto wako ni lazima uhakikishe unawapa malezi mazuri, unawalea. Kitu ambacho kinaweza kutenganisha mzazi na mtoto ni kifo tu. Kama vile pia kinachoweza kutenganisha mke na mme ni kifo tu. Hiyo ni kibiblia na hata serikali haitaki watu kuachana. Na tunakwenda kwenye swala la wababa wengi ama baadhi ya wababa wanatelekeza wake zao na watoto. Haswa haswa ninawekea mkazo kuhusu watoto. Watoto ni baraka kutoka kwa Mungu. Wapo watu wanalia, watu matajiri katika ulimwengu huu wamefanya kila wawezacho ili waweze kupata watoto, hawakuweza kuwapata. Lakini wewe kwa neema ya Mungu umeweza kupata watoto. Mungu amekupa watoto, si kwamba wewe ni bora zaidi kuliko wale ambao wamekosa, ila ni kwa neema ya Mungu. Lakini sasa wewe inafika mahali umejichanganya, unajisahau wewe baba. Kutokana na ugomvi wako wewe na mke wako, unachukua unatelekeza mke na watoto. Siwezi nikaingilia maswala ya ugomvi wa mke na mme kwa sababu ni maswala magumu. Kila mmoja anapenda ajipatie sheria kwamba mke wangu ndo mkosaji, mme wangu ndo mkosaji. Ninataka nikuhamasishe wewe baba siku ya leo kuhusu swala la kutelekeza watoto. Umetelekeza mke, umetelekeza watoto. Ni kweli yawezekana mke wako ndio chanzo cha matatizo, hiyo ikapelekea labda wewe uasi nyumba, lakini bado ni jukumu lako, ni wajibu wako wewe baba kuweza kuwatunza watoto wako. Umeachana na mke, lakini hujaachana na watoto. Watoto ni wa kwako, ni wewe uliyewazaa. Wale watoto hawajakuambia, hawajaomba wao kwamba wewe uwazae. Wewe ndio uliyeomba Mungu ukapenda uzae watoto, lakini leo watoto uliopewa wewe umewatelekeza, umechukua mzigo, umemwachia mke wako. Hilo sio jambo nzuri. Ni vizuri sisi wazazi tuweze kuwalea watoto wetu vizuri wakati bado tuna nguvu, tuwatunze, tuwafanyie kile chochote ambacho mzazi anatakiwa kufanya kwa mtoto wake. Majukumu ya wazazi tuyachukue, isije ikawe leo na kesho, kipindi ulikuwa bado una nguvu, bado unapata pesa, unamwacha mke wako kwa hasira zako, kutokana na ugomvi wenu unamtelekeza mwanamke wako na watoto. Wakati sasa inapokuja muda, wakati wa giza, kipindi cha giza, umekuwa mzee, huna nguvu tena ya kufanya kazi, unakuwa sasa unategemea wale watoto uliowatelekeza na mama yao waweze kusaidia. Ni watoto wanaangalia kila kitu, haijalishi mama yao ndiyo mwenye makosa, lakini huwezi ukachukua hasira za mama yao ukaweza ukapeleka ukahamishia kwa watoto na watelekeza. Unapata hela zako, hela zako unakula labda na nyumba ndogo huko, wala na mawara, wala na marafiki zako, unakunywa pombe. Ipo siku utayakumbuka hayo. Watoto wanaanza sasa kukusimanga, unawahitaji kwamba wakusaidie. Umekuwa mzee, huna nguvu tena ya kufanya kazi. Utakuwa wa kwanza kuweka lawama, kutoa maneno ya laana za aina zote hapa duniani. Utasahau kwamba wale watoto wewe ukuwafanyia kitu chochote, uliwatelekeza ukawaacha na mama yao. Wakati wataanza sasa kumtunza yule mama yao ambao aliwajali, alihangaika na wao, unaanza tena kumuona yule mke wako ni mwanamke mbaya, ameweza kuwafundisha watoto vibaya, wasikujali. Hapana, utavuna kile ulichopanda.
Hata kama ni akina mama ambaye ametelekeza mme na watoto, watoto pia vile vile watamfanyia vile, lakini ni mara chache sana, ni wanawake wachache ambao wanawatelekeza waume na watoto, ila asilimia kubwa ni wakina baba. Akishapata tu mwanamke mwingine, basi zile hasira za ugomvi na mke wake amehamishia kwa watoto, hawezi kununulia watoto nguo, hawezi kuwaemelea, anahama huko, watoto waumwe wasiumwe, yeye hajali. Kwa hivyo ndugu zanguni wakina baba, ningetoa ushauri kwamba inapofikia mahali ugomvi wetu hauwezi labda kurekebishika, hatuwezi kukaa pamoja tena na mke, kumbuka wale watoto wako. Umehamia kwa nyumba ndogo, lakini uwe unafika kwako nyumbani kwako kutembelea watoto wako, unawachukua, mnaenda mnaenjoy, unawanunulia nguo, kile chochote ulichokuwa unakifanya kipindi uko na mama yao pamoja. Ukifanya hata kama umeshahamia kwa bi mdogo wala umeshakumbwa na dunia huko, ukae ukifikiria siku ya giza, siku ya uzee itakuja, wale watoto utawahitaji, na watakapokusimanga usiwe wa kwanza kutoa maneno ya laana. Kwa hivyo wewe baba ambaye una tabia hizo, wala ambao ulikuwa umehasi watoto wako, utakapopata video hii ikikufikia, uweze kufanya hatua ya kubadilika, uanze kuwajali watoto wako. Sijakuambia kwamba mrudiane na mke wako, na ni vizuri mrudiane, kwani ni kitu gani cha ajabu? Hakuna jipya chini ya jua, kila kitu kilikuwepo. Mnaweza mkatengeneza na ndo vizuri, ili muweze kuwalea watoto wenu katika maadili mkiwa wote pamoja. Mungu amewajalia neema labda ya kufikisha umri fulani na mke wako mkiwa pamoja. Kwa nini msilee watoto wenu mkiwa pamoja? Kwa hiyo huo ndio ushauri wangu akina baba, tuache kutelekeza wake zetu na watoto. Na ikifikia kwamba ndoa yetu haiwezi kurekebishika, tumeachana wala tumetengana, tusiwasahau watoto wetu, tuwatolee huduma zote zile ambazo mzazi anatakiwa kutoa kwa watoto wake. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Naomba muendelee kushare, kulike na kusubscribe kwenye kipindi chetu cha Fortunata the Family Talk Show, kwa sababu ni kipindi kizuri kinatupatia ushauri mzuri ambao wa kutusaidia katika maisha yetu na tuzidi kuishi kwa umoja, kwa amani, kwa upendo na furaha katika ndoa zetu. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Bye.